Walioteuliwa hivi karibuni wamehimizwa kuwahudumia Wakenya wote kwa unyenyekevu na kusalia waaminifu kwa katiba na utawala wa sheria. Akihitimisha siku mbili za kujitambulisha kwa Naibu Rais Rigathi Gachagua, pia aliwataka mawaziri wa baraza hilo jipya kusalia kuangazia ajenda ya serikali ya kuanzisha mipango ya kupanua viwanda, kilimo na teknolojia ili kubuni nafasi za kazi na kujiajiri kwa Wakenya, haswa vijana. Kufuatia hatua hii, Waziri Mutua ameahidi kutafuta suluhu za haraka kwa masaibu yanayowakumba wafanyakazi.
Huku mawaziri wakiingia madarakani rasmi, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka wawe viongozi na sio watawala, watumishi na sio mabwana, na kuwatumikia Wakenya kwa unyenyekevu.
The power we wield is delegated to us by the people of Kenya. We are oath and honor bound to only exercise that power in strict conformity with the Constitution and to use that power for the enduring benefit of the people of Kenya. On the second point, we must be open and accessible leaders who listen, learn, and lead not just by words, but by example. Don't lock yourself up in your office.
Aidha, Gachagua amewataka mawaziri kuwa waaminifu na kudumisha heshima kwa Rais William Ruto na kuheshimu katiba, huku wakihakikisha mawasiliano ya karibu na Wakenya na wafanyakazi wenzao.
Unwavering loyalty to His Excellency the President as we carry out our duties and responsibilities. I want to encourage you as you settle down in your respective ministries, make it your business to go to the field and inspect the work that your officials are doing or whatever is being done in your ministry. Interact with ordinary Kenyans from all walks of life. The feedback you can receive from the watchman, farmer, or the Uber driver can be a million times better than reports and briefings of officials in your ministry.
Mwenyekiti wa kamati ya baraza la mawaziri pia alitoa hakikisho lake akiwaahidi mawaziri msaada iwapo watauhitaji.
Where you need a slightly higher profile, I'm available to come and back you up. And where you need even a higher profile, the president is available to come and do it.
Katika muktadha huo huo, Waziri Mutua akizungumza kwenye mkutano na wawakilishi wa chama cha walimu KNUT, katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wake wa X akisema, nikimnukuu, "Nimewahakikishia viongozi wa vyama vya wafanyikazi kutafuta suluhu za haraka kwa masuala yao na kuahidi kushirikiana na baraza lipya la mawaziri ili kuhakikisha lalama zao zinasuluhishwa." Mwisho wa nukuu. Katika siku zijazo, mawaziri wanatarajiwa kuonyesha ufanisi katika kutekeleza mipango ya maendeleo na kuhakikisha huduma bora kwa Wakenya ili kufanikisha maendeleo nchini. Doris Chalo, Runinga ya KU.